Bwana, karibu mpenzi mtazamaji katika exclusive interview na mchambuzi wetu wa soka. Yeye atakwenda kueleza mengi usiyoyajua, ataibua vingi ambavyo vimejificha. Tuna mengi ya kuzungumza. Kikubwa cha kufanya ni kuendelea kuwa na sisi Mangalatv ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu mbalimbali. Nenda Instagram tu follow kama Mangalatv, bila kusahau Facebook pamoja na Twitter. Nenda tucheki kama Mangalatv. Nini kilichojiri ama nini kilichoendelea? Basi kilichojiri na kilichoendelea kutoka ndani ya Young African, Bakari Nondo Mwamnyeto amepewa thank you. Ama kitaalam tunasema amepewa mkono wa kwaheri. Yanga kufanya jambo kama hili ni sahihi ama Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na nafasi ya yeye kuendelea?
Naam, asante ndugu mtangazaji. Yanga walikuwa sahihi kwa sababu tayari kishafanya nao kazi na mkataba wake umefikia mwisho. Wameamua kumpa mkono wa kwaheri kwa sababu tayari wanaona kwa sasa hawezi akawapa kitu kingine kipya, na wanahitaji kuleta beki mwingine wa kuja kuwasaidia kwenye klabu yao, beki ambaye atakuwa ni kijana, atakuja kuleta nguvu mpya na kuongeza kasi mpya kwenye eneo la ulinzi, atawasaidia Yanga. Ndio maana Yanga ameamua kumpa mkono wa kwaheri, kumpa thank you kwa sababu tayari muda wake umekwisha pale kuishi Yanga, aende akatafute maisha sehemu nyingine kama walivyofanya wachezaji wengine. So naye hata akiondoka ni sawa, kwa sababu klabu inapokuambia mkataba wako umeisha, hauhitaji tena kuishi hapa, kaangalia sehemu nyingine ustaarabu, yuko sawa, ataenda kuangalia ustaarabu sehemu nyingine. Bakari Nondo Mwamnyeto.
Tumeitazama game ya Zambia na Taifa Stars, moja ya mchezo bora kweli kweli, mchezo ambao Tanzania walibuka na ushindi wa goli moja. Waziri Junior, mchezaji kutoka KMC akiweka kambani. Ushindi huo ambao uliopelekea Taifa Stars kuibuka kileleni ama kuongeza kwa pointi. Wachezaji watatu takriban wa Young African wamefanikisha kupatikana kwa ushindi huo, akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca pamoja na Mudathir Yahaya. Pasi yake ya moja kwa moja ya mwisho Waziri Junior akipeleka kambani. Huoni kama bado Bakari Nondo Mwamnyeto ana nafasi ya kuendelea kuhudumu katika viunga vya Jangwani?
Nafasi ipo, lakini tayari viongozi wameshaamua. Viongozi wakishaamua haina jinsi. Na kiukweli Yanga sasa hivi anahitaji kufanya makubwa zaidi alivyofanya msimu ulioisha, na anaangalia mbele. Nadhani tumeona huu msimu ulioisha Bakari Nondo Mwamnyeto hajapata nafasi kabisa katika kikosi cha kwanza, labda alikuwa anatokea kama emergency anaingia, lakini alikuwa so first 11, alikuwa so kama chaguo la kwanza la Gamondi, ndio maana akawa anatokea benchi asilimia kubwa. Sasa kwenda kwenye timu ya taifa kafanya vizuri, tumeona timu ya taifa kafanya man to man nyingi, kaonyesha uwezo wake binafsi aliokuwa nao, na pia kaisaidia sana timu yetu ya taifa, tumshukuru kwa hilo. Lakini klabu yenyewe imeona uwezo wake basi, na tunaona hata huko mbele wakina Maguire wanaitwa kwenye timu za taifa, lakini Manchester akienda anatukanwa sana, anagombezwa, na kwamba bado kiwango bado anachomesha timu, lakini kwenye timu ya taifa aenda anafanya vizuri. Na hii hapo ni mojawapo ya changamoto. Kama Yanga tayari kashampa mkono wa kwaheri, kampa thank you, aondoke kwenye klabu aende akatafute malisho sehemu nyingine, kwa sababu bado anahitaji kutafuta, bado ni mtu ambaye anategemewa na familia. Aende huko anapoenda atafanya vizuri, naamini huko atakapoenda.
KMC ikionekana kuhitaji huduma yake, unahisi kwa KMC watoto wa Kinondoni Kino Boys, Bakari Nondo Mwamnyeto anaweza kupata namba ya kudumu katika timu hiyo?
Naam, atanufaika kwa KMC kwa sababu KMC tayari ni kwa sasa, kwa huu msimu amemaliza nafasi sio nzuri zaidi, na KMC wanahitaji beki mzuri wa katikati. Tumeona kuna yule beki wao mwingine ana kidogo ana matatizo, anakuwa hajiamini sana akiwa na mpira. So unapomchukua Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye tayari Keshachezea klabu kubwa tayari, keshacheza game nyingi za kimataifa, anakufanyia save na anakusaidia. Akienda pale KMC namba ipo na atafanya vizuri na atawafikisha mbali, kwa sababu tayari ana experience za kimataifa, tayari ana experience na game ngumu, na kwa pale KMC bado hawana huo, yani hiyo experience haipo. Sasa anapoenda pale anaenda kufanya vizuri na kwenda kuwafundisha soka ambao bado hawajaelewa, atawapandisha.
Nini utakimisi kwa beki huyu kisiki wa klabu ya Yanga, ama tukio gani ambalo wewe unalikumbuka ambalo aliwahi kulifanya?
Mimi tukio la Bakari Nondo sina nalo kumbuka zaidi ya lile ambalo alizungukwa na yule mchezaji wa Simba nani Kibu Dennis, alipigwa toka nikae akatangulia akaenda akaweka kamba, ndo nakumbuka hilo, sikumbuki jingine.
Kwa mtazamo wako, nani anakwenda kulisi mikoba ya beki kisiki ambaye tayari anaondoka na kuelekea KMC?
Kwa Tanzania yetu, kwa sababu
Kwa Tanzania?
Kwa Tanzania yetu bado sijaona, lakini wakimchukua Ibrahim Ame kidogo atawasaidia. Ibrahim Ame kidogo ana uzoefu tayari, tumeshaona uwezo wa Ibrahim Ame akiwa Simba, ana uwezo mkubwa, na pia kuna yule beki mwingine ambaye anatokea Coastal wanamuita Lameck Lawi, naye pia wakimchukua Yanga watanufaika naye, atawasaidia kwenye klabu na atawafikisha mbali.
Lakini kwa mfumo wa Young African naamini Bakari Nondo Mwamnyeto bado alikuwa na uwezo wa kuhudumu katika klabu hile. Shinikizo gani haswa lililopelekea mpaka yeye kutolewa? Kwa maana yeye akuomba kuvunja mkataba, ila club ndiyo imesitisha huduma yake.
Mimi nadhani naona klabu imeona tayari nafasi yake imekwisha. Tayari nafasi yake imekwisha na klabu imeona kwa sasa hawana kipya tena cha kupata kwa Bakari Nondo, kwa sababu kipindi wanamtoa Coastal alikuwa ni beki mzuri na alikuja kuonyesha uwezo wake ambao alikuwa nao Coastal mpaka kufika hatua hiyo, na mpaka anafikia hatua anaenda kucheza game za kimataifa, inafikia hatua anaitwa na timu ya taifa. Alikuwa na uwezo mkubwa sana, na kuja Yanga amekuja kwa uwezo mkubwa, lakini kuna muda kiwango kuna muda kinasheni na kuna muda kinashuka. So Bakari Nondo Mwamnyeto alikuwa na kiwango kizuri sana kipindi cha nyuma, lakini kadi siku zinavyozidi kwenda, kadiri miaka inavyozidi kwenda, kinaenda kinashuka tunaona. Na kinaposhuka kwa sababu gani? Kinashuka kwa sababu ya unapokuwa haupati game nyingi za kucheza na unapopata changamoto za challenge za wachezaji wenzio, kwa sababu wewe utakuwa bora, lakini kuna mwingine atakuwa bora zaidi. Na tumeona amekuja Ibrahim Bacca amekuja akaonyesha ubora mkubwa, na hicho ndio kimefanya mpaka sasa anakuwa anatokea sabu. Kama isingekuwa Ibrahim Bacca, nadhani mpaka leo hii Yanga wangekuwa wanahitaji kumuongeza mkataba, lakini kwa sababu ishapata mlisi, ishapata beki ambaye wanaona huyu ndo mzuri kwetu atatufikisha, ndio maana wameamua kumpa mkono wa kwaheri. Na cha msingi Yanga watafute mbadala wake. Kama anaondoka Bakari Nondo Mwamnyeto, waangalie mbadala wake kwamba anaondoka huyu, kuna siku Jobu atapata nyekundu au atapata majeruhi au anaweza akapata dharura ya ghafla. Unapokuwa na beki mwingine kama mbadala ni vizuri, au Bacca anaweza akapata majeruhi au red card, kama una mbadala wake anafanya vizuri. So kama ndio unamtoa Mwamnyeto, uangalie mwingine wa kuja kukaa pale.
Kwa msimu ujao, endapo Yanga wataendelea kuachana na wachezaji wengi wa kikosi cha kwanza, nini hatma ya hili jambo? Kwa maana timu itakwenda kukosa muunganiko sahihi, mwalimu ataanza kuitengeneza timu upya.
Ni kweli kwa sababu timu haitakiwi cha kwanza ubomoe kila msimu. Unapobomoa kila msimu timu yako inakuwa inashuka kwa kiasi, kwa sababu tunaona timu tayari ishakuwa kwenye muunganiko. Tunaona Yanga msimu huu imefanya vizuri kwa sababu ilikuwa ina muunganiko. Tumeona kuna maingizo yaliingia, ni amekuja kuijenga timu. Kaja Maxi Mpia Nzengeli, kaja Yao Kouassi, kaja na huyu hapa Pacome Zouzoua, kaijenga timu na timu imesheheni vizuri na imefanya vizuri. Sasa inapofikia hatua unaanza tena kutoa kikosi cha kwanza, unauza, unatoa kikosi cha kwanza unauza pale tena unabomoa timu, unaanza upya tena kujenga timu. Na ila hapo itakuwa ni wimbi kubwa kwao. Hata msimu unaokuja hivyo watashuka kiwango endapo wasipojipanga na wasipojiangalia wanafanyaje kwenye huu msimu.
Unahisi Young African kwa msimu ujao atakwenda tena kubeba ndoo?
Uwezo upo wa kubeba ndoo kwa sababu yeye anajipanga na klabu zingine zinajipanga, na pili ni dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo kuna maingizo anayotoa Kuna maingizo yanayotoka na kuna maingizo yanayoingia. Kama anatoa maingizo mengine na kuna maingizo yanakuja, yawe ni mazuri kuliko ambayo anatoa, yawe ni maingizo bora kuliko ambayo anatoa.
Unaiona wapi Azam FC? Kwangu mimi ni timu ambayo iliyoko bora. Vipi kuhusu upinzani? Sidhani kama Simba atakuwa tena mpinzani wa Yanga.
Azam kaonyesha ubora mzuri msimu huu ulioisha, tumeona na akafanya vizuri pia, kashika nafasi ya pili. Hii hapo ni naweza nikasema sio kwamba ni challenge, kwa sababu tushazoea timu kubwa za hapa Tanzania kwetu ni timu mbili, na Azam anaweza akawika huu msimu, msimu unaokuja labda ikatokea akafanya ovyo lakini huwezi kulinganisha Azam na Yanga. Yanga bado atakuwa juu ya Simba, bado atakuwa juu. Azam yeye atabaki kuwa pale pale kama Azam, lakini kwa Simba na Yanga huwezi kumlinganisha. Itakuwa inatokea tu sintofahamu, leo anashinda kwa Simba, leo kesho anashinda kwa Yanga, lakini bado Simba na Yanga zitabaki kuwa juu na hiyo itabaki kuwa dabi Simba na Yanga.
Kwa hiyo ushindani wa Simba na Yanga utabakia kuwa pale pale.
Ya, hata kama Simba akifika nafasi ya sita bado itakuwa dabi, hata kama Yanga akiwa nafasi ya saba bado itakuwa dabi.
Asante.
Nashukuru.